Watukufu Waislamu, kwa hiyo tumenukuu kauli ya mmoja wa wanazuoni wakubwa wafasiri wa Qur'ani tukufu ambaye tumesema ni Sheikh At-Tusi, kauli yake ambayo inathibitisha ya kwamba kamwe Mashia hawamtuhumu mke yeyote katika wake wa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanathibitisha ya Mashia ya kwamba sawasawa awe ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam au nabii yeyote katika manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kamwe mke wake hawezi kufanya tendo chafu la zinaa, kwa sababu kufanya hivyo ni kumdhalilisha nabii au mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndizo kauli za Mashia ambazo ni kauli zinazowahusu wake wote wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tukasoma Sheikh At-Tusi katika tafsiri yake ambayo tumesema ni At-Tibyan fi Tafsiri al-Qur'ani mjallad wa 10 katika ukurasa wa 52 kuhusiana na aya inayosema dharaballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Lut wa imra'ata Nuh wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihain fakhanatahuma, wakawafanyia khiana hawa waja wawili wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa adhabu, watakuwa ni wanawake wa peponi hawajapokuwa walikuwa ni wake wa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu aya inasema falam yughniya anhuma minallahi shay'an wa qila adkhula an-nara ma'a dakhilin, yani kuwa kwao wake wa manabii haikuwasaidia lolote, kwa sababu walifanya khiana, waliwafanyia manabii wa Mwenyezi Mungu, waliwafanyia khiana. Falam yughniya anhuma minallahi shay'a, haikuwanufaisha lolote kuwa kwao wake za manabii, na lolote haikuwasaidia kuzuia adhabu ya Mwenyezi Mungu juu yao. Waqila dukhula nara madakhilin. Sheikh Tusi anamnukuu Ibn Abbas akisema kuhusiana na wake wa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema wama zanat imra'atu nabiyyi qat. Ni riwaya kutoka kwa Ibn Abbas ya kwamba kamwe hajazini mke wa nabii yeyote katika manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali mke wa mtume yeyote katika mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha sasa Sheikh Tusi, haya ni maneno yake kutoka katika fikra zake na mtazamo wake, akithibitisha sasa zaidi maneno haya aliyosoma kutoka kwa Ibn Abbas, na huu ndio mtazamo wa Mashia Ithna Asharia akisema waman nasaba ahadan min zawjati nabii ila zina, yeyote atakayemnasibisha mtu mwanamke yeyote min zawjati nabi akamnasibisha na kufanya tendo la zinaa, faqad akhtaa khata'an adhima, kwa hakika huyo atakuwa amefanya kosa kubwa sana. Ni kosa kubwa atakuwa amelitenda mtu yeyote atakayesema kwamba mke yeyote wa manabii au wa nabii miongoni mwa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya tendo la zinaa, mtu huyo atakuwa amefanya kosa kubwa sana. Sheikh Tusi anasema walaysa dhalika qawlan limuhassilin, na mtu huyo atakuwa hastahiki kuitwa kwamba ni muhassilin, kwamba ni mtu aliyesoma aliyeelimika, bali mtu huyo atakuwa ni katika kundi la watu ambao si watu wenye ilmu. Huwezi ukasema kwamba hadha minal muhassilin, kwamba huyu ni katika watu ambao wameenda shule wakasoma, kisha akazungumza maneno yoyote ambayo yanamkosea adabu mke yeyote katika wake wa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno kama haya huwezi kuyakuta kwa wale watu Wanaojitia uhodari wa kuwatakasa wake za Mtume, wanaojitia uhodari wa kumtakasa Sayyidatu Aisha radhiyallahu anha, huwezi ukakuta ibara kama hii ambayo inapatikana kwa maulamaa wa Shia Ithna Asharia wakimtakasa na kumwepusha na ovu la zinaa Sayyidatu Aisha radhiyallahu anha na wake wote wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, bali wake wote wa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wao wamekazana tu na kuwatuhumu mashia kwa chuki zao ili waweze kuwaparaganyisha Waislamu na kuleta mfarakano baina ya Waislamu. Hizi ni tabia ambazo si tabia za mtu ambaye yatakhallaqu bi akhlaqi lislami, yatakhallaqu bi akhlaqi lqurani, yatakhallaqu bi akhlaqi llah tabaraka wa taala. Turudi katika kauli ya pili ya mwanazuoni wa pili kuthibitisha ya kwamba ni namna gani mashia wanavyowatakasa wake za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama fi kitabi Tanzihul Anbiya. Hebu sikia hilo jina la hiki kitabu, ukipata isipokuwa kwa maulamaa wa Shia Ithna Asharia, Tanzihul Anbiya, yani kuwatakasa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwaepusha manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na fedheha, kuwaepusha manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na lolote lile ambalo linapunguza heshima yao. Tanzihul Anbiya ni kitabu hiki katika vitabu mu'tabar ndani ya ulimwengu wa Ashia al-Ithna Ashariya, wafuasi wa madhhabi ya Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kitabu hiki kimeandikwa na Alamul Huda Abil Qasim Ali ibn al-Husayn al-Musawi, ambaye ni maarufu akiitwa Ash-Sharif al-Murtadha au As-Sayyid al-Murtadha. Huyu ni alimu mkubwa katika maulamaa wa Shia Ithna Asharia, ambaye ni alimu wa karne ya tano. Alifariki alimu huyu katika karne ya tano mwaka 436 Hijiria. Kuni katika maulamaa wa zamani sana wa Shia Ithna Asharia. Baada ya alimu huyu kukataa tafsiri ya wale wanaosema fakhanatahuma, kwamba maana yake ni kufanya khiana katika suala au katika ndoa, kwamba mke wa nabii kufanya khiana katika ndoa yake, akaikataa tafsiri hiyo na akaja akasema maneno haya. Kwa nini anaikataa tafsiri hiyo kwamba sio sahihi? Anasema ya kwamba walianna al-anbiyaa. Tizama hapa katika ilmu al-usul, hapa imekuja alif wal lam, al-anbiyaa. Alif wal lam yadullu ala al-umumi, ya kwamba sasa hapa al-anbiya, ukisema al-anbiya ina maana manabii wote akiwemo hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa Ash-Sharif al-Murtadha au As-Sayyid al-Murtadha anasema ya kwamba walianna al-anbiyaa yajibu an yunazzahu, na ni kwa sababu hii ya kwamba manabii wa Mwenyezi Mungu yajib, ni wajibu an yunazzahu, ni lazima watakaswe an hadhihi al-hal, kutokana na hali kama hii, kitendo kama hiki kwamba mke wake akafanya zinaa, waliyadhi billah. Liannaha, kwa nini watakaswe na hili tendo kwa wake zao? Liannaha ta'yirun wa tashyinun, kwa sababu hili tendo la kufanya zinaa, kumtuhumu mke wa mtume kwamba amefanya zinaa, ta'yirun wa tashyinun, yani ni fedheha kubwa sana, ni aibu kubwa sana. Wa naqsun fil qadr, na ni kupunguza katika kima, katika sha'ni ya nabii miongoni mwa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakad jannabahumullahu ta'ala ma duna dhalika, na Mwenyezi Mungu amewaepusha manabii katika mambo ambayo ni madogo yasiyofaa, tofauti na hilo ambalo ni jambo kubwa la zinaa kwa wake zao. Sasa kama mambo madogo yasiyofaa Mwenyezi Mungu amewaepusha manabii wake, itakuwaje jambo kubwa sana akatuhumiwa mke wa nabii kwamba amefanya zinaa? Mimbabil aula, Mwenyezi Mungu aweke msisitizo katika hili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amewaepusha hata na mambo madogo, itakuwaje mambo makubwa? Kwa nini kawaepusha Mwenyezi Mungu manabii wa Mwenyezi Mungu wake zao wasifanye matendo ya kuwadhalilisha manabii wake? Asharifu al-Murtadha anasema ta'dhiman lahum, ni kwa sababu ya kuwaadhimisha hawa manabii, wa tawqiran, na kuwaheshimisha manabii wake, wa nafiyan kulla ma yunaffiru anil qabuli minhum, na kulikataa lolote ambalo linaweza kupelekea mtu yoyote akawa na kisingizio cha kutowasikiliza manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amewatakasa manabii wake. Na haya ni maneno ya Asharifu al-Murtadha katika kitabu chake, akithibitisha maneno haya ndani ya kitabu chake hicho ambacho ni Tanzihul Anbiya, ukurasa wa 44, chini ya aya ambayo ameipa unwani akisema Tanzihu Nuh, yani kumtakasa Nabii Nuh. Tizama katika kitabu hicho na utakuta maneno hayo. Na anasema huyu Asharifu al-Murtadha, waqad hamala Ibn Abbas quwwata ma dhakarnah min ad-dilala ala anna fi imraati Nuhin wa imraati Lutin, ya kwamba kuhusiana na adilala, kuhusiana na mke wa Nuh na Nabii Lut alayhim assalam, katika ile kauli inayosema fakhanatahuma anna alkhiyanata lam takun minhuma bizina, ya kwamba khiana haikuwa kwao kwamba ni wamefanya zinaa, bal kanat ihdahuma tukhbir an-nasa bi annahu majnun, mmoja wao alikiwaambia watu wa kwamba nabii wa Mwenyezi Mungu Nuhu alayhi salam ni majnun, wal ukhra tudillu ala al-adhyaf, na mke mwingine wa Nabii Lut alikiwaelekeza maadui wa Nabii Lut walipo wageni wa Nabii Lut, alipowahifadhi Nabii Lut wageni wake, alikiwaelekeza sehemu hiyo. Na mwisho kabisa Allama Tabrasi katika kitabu chake Majma'ul Bayan juzuu ya 50 juzuu ya 5 ukurasa wa 285 pia anazungumza namna hiyo. Kwa hiyo Mashia wanawatakasa wake wa mitume wote na manabii wote, na wanakataa kutuhumiwa kwa mke yeyote katika wake za manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tendo chafu la zinaa. Katika sehemu ijayo tutatizama aqwalu ulamai ahli sunna wal jamaa, wanasemaje kuhusiana na wake za mtume. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.